Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu, naitwa Asha. Leo tunaenda kupika karanga za mayai kama mnavyoziona hapo. Karanga hizi unaweza ukazitumia kwa kufanya biashara, kwa kuuza, au unaweza ukazitumia tu nyumbani kama snacks, vyovyote vile inafaa. Basi tunaanza kupika karanga zetu. Kwanza tunahitaji kuwa na mayai kama hivyo mnavyoona hapo, lakini pia unahitaji kuwa na karanga zenyewe. Nimetumia robo kilo ambayo nimeinunua tu sokoni, kwa hiyo nikatumia na hilo yai moja kama ambavyo linaonekana hapo. Kisha baada ya hapo tutaendelea na hatua nyingine, tutaongeza sukari vijiko 3 kwenye mayai, halafu tutaongeza na chumvi kiasi ili kuweza kubalance ladha ya sukari kwenye mayai pamoja na hiyo chumvi. Inakuwa inaleta ladha nzuri sana kwenye karanga. Baada ya hapo utachanganya kwa kutumia mchapio, au kama hauna utatumia kijiko, au kama hauna pia utatumia mwiko. Utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo mnavyoona nafanya hapo. Changanya vizuri, ulainike, sukari iyeyuke kidogo, halafu ndio utaendelea na hatua nyingine. Hii itakusaidia utakapoweka sukari na unga, sukari yako haitaishia kwenye unga unapoipiga sana kama hivi. Unaona nimeikoroga mpaka imebadilika rangi kwamba imeyeyuka. Kwa hiyo nitaimimina kwenye mchanganyiko wangu wa hizo karanga, na haitaacha sukari nyingi kwenye unga kwa sababu sukari tayari hapa imeshayeyuka kwenye mayai. Ina maana itakoti vizuri tu na karanga zitakuwa zina ladha nzuri sana. Basi utaendelea kwa kuongeza ule mchanganyiko kwenye karanga kama hapo mnavyoona hapo, halafu utachanganya tu vizuri mpaka ichanganyike vizuri. Tukiwa tunaendelea na kuchanganya, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment na kushare video na wengine ili tuendelee kujifunza. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuona ni namna gani tumeandaa hizi karanga kwa njia hii nyepesi kabisa. Basi tunaendelea kwa kukoroga karanga zetu kama hivyo mnavyoona hapo. Zitachanganyika vizuri. Hakikisha ule mchanganyiko wa sukari na mayai umecoating vizuri kwenye karanga zako kama hivyo. Usiwe na haraka, yani fanya tu kazi yako vizuri kwa utaratibu kabisa kama ambavyo unaona hapo nafanya. Na hii video inaenda taratibu tu, sijaweka spidi kabisa ili uweze kuelewa vizuri. Basi baada ya hapo utaanza kuongeza unga taratibu taratibu kama hivyo unavyoona kwenye video, na kisha utakoroga vizuri kama hivyo ili kuhakikisha unga unaingia vizuri kwenye hizo karanga. Kama hapo unaona karanga bado zinajishika, bado ni mbichi mbichi, kwa hiyo utaongeza unga kiasi, utaweka unga kidogo kidogo kama hivyo unavyoona mpaka pale karanga zako zitakapokuwa zinajiachia moja moja, kwa sababu hatutaki karanga zetu zishikane. Kwa hiyo utaongeza unga mpaka pale karanga zitakapokuwa zimejiachia moja moja, na hapo zitakuwa zimekoti vizuri kabisa ule mchanganyiko kama ambavyo unaona hapo nafanya. Karanga hizi unaweza ukazitumia kwa kuuza madukani, shuleni ama popote pale ambapo una channel ya kufanya biashara hii. Kwa hiyo hapa nimekuonyesha tu namna gani ya kutengeneza. Hata kama una kilo 5, una kilo ngapi, unafanya kwa namna hii na karanga zako zitakuwa nzuri sana na wateja wako hawatakauka. Fanya hivi. Na baada ya hapo utapeta kidogo kama hivyo unavyoona nafanya hapo kwenye video. Karanga zitajitenga, unaona iko moja moja kabisa kama mnavyoona. Yaani zimejiachia vizuri alafu zimekoti unga vizuri. Basi baada ya hapo utaandaa sehemu Kisha utazitoa zile karanga ambazo ziko tayari kama hivyo, utaziweka pembeni, zitakauka kidogo, kisha utaendelea na hatua nyingine.
Bado.
Unaona hapo tayari tumeshatoa karanga zetu na zinaonekana hivyo, zimejaa vizuri, zimekoti vizuri mchanganyiko wa mayai na sukari kama hivyo unavyoona hapo. Basi baada ya hapo utaziacha tu kidogo zikauke kauke kidogo tu kama dakika 5 hivi, alafu utaandaa pani yako kwa ajili ya kwenda kuzichoma. Mi nilitumia mkaa kwa sababu gesi ilikuwa imeisha, kwa hiyo nikaona nichome tu kwenye mkaa kama hapo ambavyo mnaona. Kwa mafuta yako yanatakiwa yasiwe ya moto sana na wala yasiwe ya baridi sana, yawe tu ya saizi ya kati. Na utakaanga karanga zako mpaka pale zitakapopata rangi nzuri ya golden brown, halafu utazitoa na kuzichuja, utaziacha zikauke vizuri. Halafu baada ya hapo utaendelea na mchakato kama kuzifunga au kama unakula nyumbani, basi vyote vinawezekana. Hapo tunaendelea kukaanga karanga zetu kama mnavyoona. Ilikuwa ni robo tu, kwa niliweka mara moja tu kwenye pani zikawa zimeenea zote kama hapo unavyoona. Changanya vizuri karanga zako, huo unazigeuza geuza mara kwa mara, kwa sababu ukiziacha upande mmoja zitaiva upande mmoja na upande mwingine zitakuwa hazijaiva. Kwa hiyo jitahidi kugeuza geuza ziive kote kote. Basi baada ya hapo karanga zetu zilikuja kuwa hivyo. Nilizitoa kwenye mafuta nikaziweka hapo zikauke, zipoe na tayari kwa kuliwa. Jamani, somo la leo lilikuwa ni namna ya kuandaa hizi karanga za mayai kwa njia hii nyepesi na rahisi kabisa. Na hapa tumefikia mwisho wa video yetu. Nasema asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nawapenda sana jamani, tukutane katika video nyingine ambayo nitaiposti hapa YouTube. Kikubwa usiache kuwasha notification yako ili uwe wa kwanza kuendelea kupata video hizi ninazoposti hapa YouTube. Asanteni kwa kuwa nami, tukutane katika video nyingine zijazo. Kwaherini na ninawapenda sana. Endeleeni kuwa nami. Bye, nawapenda sana guys. Tukutane katika video nyingine inayokuja. Kwaherini.